Hai, tudindedinde viwanjani. Mgombea wa kiti cha naibu rais wa kwanza wa kamati ya Olimpiki nchini ni Korir Barnaba Korir. Jamani, ameyashauri mashirikisho ya michezo mbalimbali kutilia maanani ukuzaji wa talanta katika umri mdogo. Korir ambaye ni kinara ukuzaji wa vipaji wa shirikisho la riadha nchini yuko katika mrengo wa rais wa shirikisho la judo Shadrack Maluki anayenawia urais wa NOC katika uchaguzi mkuu wa Aprili tarehe 24.
And as we go for the elections, we are not going there for the purpose of to be elected in a position that you don't deliver. We want people who are going to be elected to be able to transform their federations. At least Kenya has a proven track that they have transformed the development of youth in this country, the development of athletics. And in every championship since the inception of competition, especially the Olympics, at least Kenya has always been the number one federation that gives this country medals. NOC is an umbrella body for all the federations. So we want people who can guide those federations to achieve and to improve their performance, like athletics now, rugby, like volleyball and the others. So we want a balanced team that will ensure that NOC will grow. And it is actually the team of Maluki.